العلي العظيم بلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. Kwa hakika ni siku ya Alhabibi Al-Allama Said Muhammad Habib Sharif Said AlBeidh, na kaida yake huwa hachelewi kama tunavyomuelewa. Pengine ilikuwa ni udhuru fulani kwa kuchelewa, lakini tumeambiwa uko hapa hapa tayari, inshallah ataasili na tutasikia darasa ambayo ni siku yake kabisa yeo na kesho. Inshallah ameingia ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nakuwa ni darasani nikaona mazishi ya kina Baba Yusuf pale pale, nikaona ningie niswalie, ngaa swala ndio kitu kubwa katika maiti na darasa ni kaida hini. Tangu mwenyewe mzee almarhum al-allama Said Ali bin Habib Muhammad Adnan Al-Ahdal, lazima siku moja au mbili tupite darasani hapa, na yeye pia siku moja mbili ya Mambrui.
Inshallah.
Alhamdulillah, hii ilikuwa kaida yake, na mpaka sasa sifanya bidii darasa hili tusikose. Nikaona tumepita pale pale na maiti na ni mtu watu wake tuiwana nao, kona ngatu tushirikiane yote, watu shirikiane katika furaha, ushirikiane katika misiba. Na najua darasa Said Abdallah huko ataendelea. Hapa tumehudhuria darasa kama hii inshallah taala.
Sasa tubsir wa yubsirun.
Fala uqsimu
Naam. Alhaq.
sana. Tutaendelea kama kaida kutabaruku siku ya leo na kesho tuko hapa. Alasiri itakuwa riadha badala ya Juma, na kesho alasiri itakuwa riadha, adhuhuri ni hapa hapa. Usiku kesho ndio itakuwa siku yetu ya Badri na itakuwa riadha, kwa sababu ile msikiti wa Badri watengezwa inshallah, utengee hisa na maana. Na yeye usiku itakuwa ni watamu, tuna darasa zetu kama kaida. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda safari zote pamoja na afya ni hini, lakini sikusumbuka mahala pote kama kaida.
Alhamdulillah.
Na vijana nao wametimiza dori yao, wamekwenda Uganda, wamekwenda Rwanda, wamekwenda Burundi, wamekwenda Mwanza, zile ya nje ya mpakani, wamekwenda ndani ya mpakani, nimekwenda mimi alhamdulillah, na tumefaulu sana. Na tumejaribu mwaka huu kwa mara ya kwanza kurekodi darasa zote, ndio tape rekodi yao hiyo tasjili tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wa Ramadhani utazipata. Sijui itakuwa kaseti ngapi, maana sasa karibu 40 ziko mpaka hapo, sijui itakuwa ziko ngapi.
Mashallah.
Mtu akitaka mwenyewe kama atakuhudhuria kule kwa mato, maana kuna kuhudhuria kwa mwili, kuna kuhudhuria kwa mwili, kuna kuhudhuria kwa mato. Waweza kuhudhuria kwa mato ukaona harakati zilikuwa kule. Tunashukuru darasa hili kwa endelea mpaka sasa. Mwenyezi Mungu awabarikie wenye kuisimamia tangu mwanzo mpaka mwisho. Darasa imesikilia katika sura al-haaqqa, na bila shaka tumeelezwa maana al-haaqqa. Aya tulosikilia ni fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Fala sio uqsimu na apa, bima tubsiruna, kwa mkionacho, wa ma la tubsirun. Hiyo la hayambii ni zaida, ambaye ni tawkidi alqasam. Wengine kwamba zaida, lakini ulama wengi wana la taqul fi alqur'ani zawaid, hakuna kilozidi katika Qur'ani kabisa. Kila kitu kitu ya Qur'ani huwa kina maana, na maneno kama haya huwa kushangilia. Hata Kiswahili iko lugha kama hiyo, mimi sikwambii, maana mwenyewe ona, maana ndio nakwambia sasa. Basi na hapa imeapa kwa kasam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa makhlukati zake zote, mitana, usiku, miti, nyota, nini. Mwenyewe una khiari kuapa kwa atakacho.
Sababu chochote ndiye yeye Mwenyezi Mungu huonesha kazi yake. Sisi haturuhusiwi ile kile aliyoturuhusu sisi kuapia tu, kuapa kwa jina lake yote 99 za kuapa kwa Al-Qur'an Al-Karim. Ulama wamena kuapa kwa Al-Kaaba waweza kuapa, na Ibn Taymiyyah akatuambia kuapa kwa mtume pia waweza kuapa, kwa mwingine hufai. Kwa sababu hiyo, lakini ukiapa hapa kwa Mwenyezi Mungu. Ama zile hadithi zilizokuja kama kuapa, zile si kuapa, ile ni mtindo wa Kiarabu. Aflaha wa abihi in sadaqa, katika sahih hadithi ya Sahih Muslim yaambia aflaha wa abihi in sadaqa, amefaulu kama kuapa kwa babake akiwa mkweli, maana atakuwa ametimiza ile ahadi. Kwa sababu hiyo hiki hapa si kiapo, ni suratul qasam, lakini si qasam, na alonena ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alituzuilia kisha, la tahlifu biabaikum faman halafa biabaihi fahuwa kufru, usiapeni kwa baba zenu, bali ukiapa kwa Lata na Uzza pale pale mpaka upige shahada mara pili. Ila ruhusiwa ni hizo tulikwambia, Al-Quran, Al-Kaaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi. Lakini zingine katika mazungumzo hungia. Sasa Mwenyezi Mungu ameapa bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, amemaliza kiapo kwa mkionacho na ambacho kwamba hamukioni. Hapa tukionacho ni sahali, tumeelewa tuona nini tuona. Na Mwenyezi Mungu amependa kutumia kwa tubsiruna, maana mkionacho kwa kuzingatia, wa ma la tubsiruna, ambacho kwamba hamkioni mpaka kwa ilmu, hamukioni mpaka kupeleleza. Ameapa kwa zote ambazo kwamba ziko, na hili mala tubsiruna ndio yenye kazi kubwa, maana ameapa kwa zile ziumbe ambazo kwamba ni zitoto sana sana sana. Kama tulizungumza juzi, kuna dhara. Dhara ni kitu kitoto sana, katika nta sindano tu zinaweza kukata keti dhara zaidi ya milioni, nta sindano ndio wenyewe atom, ni kitu kitoto sana. Dhara pamoja ni toto, Mwenyezi Mungu ina iko asghar na akbar, kubwa ya dhara na toto. Ile ile dhara ina dhurera, kijidhara kidogo, na ile dhara yenyewe imegawanyika mara tatu: electron, proton, neutron, na zote zatumiwa na binadamu. Binadamu ameweza kuzipeka spidi mpaka zikasikia 186,000 ndio ikaweza kupasuka. Dhara haipasuki mpaka ile spidi 136,000 mail au 300,000 kilomita ndio hupasuka ile dhara. Na dhara ndio imenufaisha kila kitu. Hizi zote tufanyazo hapa dhara, ule rekodio ni dhara, hizi banka zungazo ni dhara, taa ziwakazo ni dhara. Wa fi kulli shay'in dhara, katika kila kitu kuna dhara. Mwili wako pia una dhara sakina, dhara ilotulia. Hapo katika jambo loketi kuna dhara, na ukitaka kusadiki, sugua kwa nguvu mkono utaona umeshika moto. Wewe sugua kwa nguvu utaona mkono umeshika moto. Mwenyezi Mungu ameapa kwa zote, na ameapa kwa hizo kwa sababu yalipogunduliwa dhara ulimwengu ulibadilika, kupatikana zitu zote ya maendeleo yote kupatikana, mandege, masaruhi, mpaka tumesikia sasa ulimwengu wa internet sasa, ambao ni ulimwengu mkubwa sana, toka katika makompyuta ama internet yote, sababu yake nini? Ni dhara. Kwa sababu hiyo nataka tuyue maana Mwenyezi Mungu kuapa kitu kama hiki. Mala tubsiruna, kuna zingine hatuzioni na tunazo. Una ngapi wewe huzioni? Kwanza una ruh, huwezi kuiona, na hakuyatokea mchoraji yote kuichora ruh wala kueleza ike namna gani. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi. Ruhu huwezi kuieleza kabisa, na ruhu iko na huondoka, wala hujui imeingia namna gani wala yatoka namna gani. Wewe waishi wazungumza, sababu roho yako iko. Ikitoka hapo hapo mkofai tena, mwili wako kamili, macho yako sawasawa, viungo zako sawasawa, umetoka roho.
Ni makhluki kubwa sana ini, na ina ajabu sana ruhu. Na wale wakwambia ruhu hatufai kuieleza, si hatufai, hatuwezi kuieleza, kwa sababu Qur'an imejulisha kuli ruhu min amri rabbi, ruhu ni katika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na amri na khalqi. Ruhu si katika khalqi, ni katika amri. Na ambao tumwambia tusizungumze ruhu, kama Mwenyezi bado tuambia waruhu ma akhbara anha almujtaba fanumsiku almaqala anha adaba. Si maana tusiendelee sana, tutakwenda kueleza sio. Na ndio Lelakane ikatuambia ruhu ni kitu ambacho kwamba hakijulikani, isipokuwa Imam Malik ameeleza kiasi tu ruhu ni kitu gani. Siko kuna nahi khas usielezeni ruhu, iko nahi ami kwa ruhu hamwezi kuieleza. Kuna tofauti hamwezi kueleza na musielezeni ruhu. Na alam al-arwahi ni kubwa sana. Naam, alam al-arwahi ala min al-jismi, ulimwengu wa ruhu ndio mkubwa zaidi. Ruh, ulimwengu una ruhu, na ruhu hutembea, na ruhu zaishi, na kila kitu kifanyacho kazi kina ruhu. Malaika wana ruhu, majini wana ruhu, binadamu wana ruhu, hayawanati wote wana ruhu, na ruhu zatembea. Hakuna fikra ya kwa ruhu ya tanakali, intikali arwahi, ile tanasukhi arwahi, zile fikra za kibudha za kibaniani, ati kwa ruhu utaunga huyu katoka huyu katoka huyu. Hakuna tuna ruhu ukaririka. Wao kwambia itangia kwa huyu itoke ingia kwa huyu. Kila mtu na ruhu yake, na kila mtu atarejezewa na ruhu yake siku ya Kiyama. Itapokuja parapanda, zile ruhu zimehifadhiwa zote, kila mmoja atapewa ruhu yake ile ile, atapata akili yake ile ile, na atahisi kwa mimi ndiye ule ule. Na utapokuhesabiwa utajua mimi nahesabiwa ule nilikosea duniani. Siko maana ruhu za tanakali hakuna, ati ruhu khairi ingia kwenye mtu wa khairi, ruhu shari, yale masala tanasukhi ila arwahi hakuna. Masala zuka sasa ni masala ya istihdhar arwahi, kuzihudhurisha ruhu. Kumetoka elimu maalumu kazi yake kuhudhurisha roho. Elimu kama ile imepata upande na imekosa upande. Imepata watu huweza kuzungumza na mahala mbali na wakasikizana, na ni elimu kubwa sana wenyewe kwa spiritualism ya istihdhar arwah. Ni elimu ya ajabu sana, waweza kuuliza mambo mengi sana. Sasa kuna maendeleo yatakusoma kuhudhurisha yalopita. Maana wenyewe wamenena ruhu huweza zikali kutembea, ruhu hazifi, ruhu hutembea, ufao ni mwili. Zihurishe ruhu, zihudhurishe sauti. Wamejaribu sauti hata miaka 30 kwanza kusajili sauti walikuwa katika Yanga, katika athir etha, katika athir kuna sauti ziko, watakujaribu mpaka wasikilie, watapokusikilia ikifaulu itakuwa ni mzuri. Utasikia kwa maimamu, utasikia kwa masahaba, utasikia kwa mtume, utasikia mwenye mtume kitoa hadithi hasa. Lakini ikifaulu, haya majaribio ya kibinadamu, wama utitu min alilmi illa qalila. Katika haya masala ya ruhu tuombe hilo, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Elimu tulionayo sote ni chache sana, tusoyua ni zingi zaidi. Ule filosofa mkubwa na kula tukizidi elimu huzidi ujinga sisi. Alama ya uwinga ni kuwa na elimu nyingi, huzidi kabisa. Hata ikawa athar Imam Suyuti akaipinga, ametunga kitabu hasa, man qala ana alimun fa huwa jahil. Ukisikia mtu na mimi najua, basi ndio muinga huyo. Alama muinga ni kuitakidi ameyua, alama mwenye elimu kuitakidi bado hayayua, kwa sababu tuona wale wenye ilmu huna wanabidii sana. Mwangalia Imamu Nawawi. Imamu Nawawi alikuwa halali mchana halali usiku, madarasa, kusomesha, kutwalii kabisa. Hata kaambia kuoa, kama nikioa mwanamke atanishughulisha na elimu, na mimi elimu kwangu ni bora kuliko mwanamke. Imamu Nawawi hakuoa. Na usitambie na mimi sitaoa kama Imamu Nawawi. Wewe kama Imamu Nawawi, matata yote ni wewe. Kuwa kama Imamu Nawawi kweli, saa zote zitabu, saa zote dua, saa zote darasa, saa zote tahajjudi.
Lakini wewe utombe ni Imamu Nawawi na kula mahala paovu huonekana na kila jambo hutuhumiwa wewe. Usidanganye wewe, nena ulionalo, usifananishe na Imamu Nawawi kabisa. Imamu Ahmad alichelewa sana kuoa, lakini Mwenyezi Mungu alimbarikia akampa vijana wazuri sana, ulama Abdullah, Saleh, Hanbali, wakashika makamu ya babao, lakini wana lengo. Ule mwaka kama mbona huoi? Akamwambia kuoa ni sunna, kuhifadhi nafsi ni wajibu. Kisha leo mimi naweza hata nafsi yangu ngalipa talaka nao pia, maana nafsi yangu pia hunisumbua ngalipa talaka, lakini kuoa ni sunnatul anbiya. Mitume wote wameoa, jana lahum azwajan wa dhurriya, na kizazi. Na wanazuoni wengi ya kuoa. Ule Abdul Fatah Abu Ghudda ametunga kitabu Khasal Ulama al-Uzzab, wanazuoni wasiokuwa na wake, kijitabu kinene sana, wanazuoni ambao kwamba hawakuwahi kuoa. Lakini usitukue kiasi, si wewe. Wewe lazima uoe, sababu ndio utahifadhi nafsi yako. Man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad uqiya shatra dinihi fala taqilaha shatri albaqi. Ukipata mwanamke mwenye kusilihi shatri, kipande cha dini chako kimehifadhiwa, kipande kingine mche Mwenyezi Mungu. Oa kwa nia njema, oa kwa ajili ya dhuria. Wengine kwa hawataki lazima oe. Ule mmoja katika tabiina amekufa mke wake, pale pale akaambia, jamani, kabla mke wangu siamzika niozeni, sipendi kupita siku moja niwe ni adhabu sina mke. Kisha kana shirarukum uzabukum, wabaya wenu ni wasokwa na wake. Kule sokwa na baya, mke ni mbaya. Rak'atani min mutaahilin khairun min 70 rak'atan min ghairi mutaahili. Raka mbili za mwenye mke zina thawabu zaidi kuliko raka 70 za wewe usiokuwa na mke. Kuoa, Mtume alikitusia sana. Abdullah bin Abbas katika Sahih al-Bukhari alimwona mwanafunzi wake Said bin Zaid, kama tazawajta, umeoa? Qala la, sikuoa. Kama tazawaj fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaan, bora umma huu ni Mtume alikuwa na wake wengi zaidi. Hapa washau bishay yudhkar, Mtume hakuoa kwa matamanio, alioa kwa ahdaf samia alia, kwa malengo makubwa kabisa. Yeye ni binadamu kamili, katika nguvu za uume hakuna mwezao. Hata yuqala annahu utiya quwwata 40 minkum, una nguvu za wanaume 40 kuliko nyinyi, lakini hakutawaliwa na matamanio yake. Alikipenda kuwa na wanawake. Hubiba ilaykum min dunyakum as-salah an-nisaa an-nikahu was-salah. Tena ile watu wengine hukwambia la, basi hapa thalatha, hakuna thalatha, swala haimo ile, wajuilat qurratu aini fi salah, swala kitu bali Mtume katika dunia yenu, duniakum, yeye hana haja nayo. Atibu wan-nisa, manukato, harufu mzuri na wanawake. Na Mtume alikioa, siku nyingine alikionyesha mimi nafaa kuoa. Aliwaangalia wake zake 11 kwa siku moja, kwa saa moja. Wanawake 11 kuangalia. Mwanamke mmoja mara 11 za kumngilia ni ajabu. Lakini wanawake wana tofauti maekeleo yako, maekeleo yao, wana tofauti raghba yako. Leo utakuwa ni mume katika wanawake wote. Wale maadui kwamba basi Mtume alikuwa ni rajulu shahwani, ni mtu wa matamanio. Hapana, hakuwa na matamanio. Mpaka miaka 25 hayaoa, na mpaka miaka 25 mingine una mke mmoja tu, matamanio yako. Baada ya miaka 50 wakati ameanza kudhoofika ndio ameoa. Pale wakati wa thoranu shahwa alikuwa hana mke, kisha kana mke mmoja. Mtume hakuoa kabisa mwanamke kwa lengo la kuwa ni mwanamke, ameoa mwanamke kwa lengo la dini. Ikiwa ni kuoa namna hiyo, hakuna alioa kushinda Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman alikuwa na wake 300 na zia kazi 700. 300 na 700. Kwa sababu kuoa ukiweza ni uzuri, ukitoweza basi fa alaikum bisomo, ilazimishe kufunga. Lakini hukuoa na starehe ufanya wewe, mahoteli ni wewe, karamu zote hata usialikwe henda, Ati mimi kuoa ni watu tudanganye bwana. Ndio Sayyidina Umar akanena la yatruku nikah ahadun illa li'ajzin au fujur. Ukimwona mtu hataki kuoa, mambo mawili tu, hawezi hasa kuoa. Ima hawezi kwa mwili wake, hauna nguvu ya kuolea, pengine mashine hazifanyi kazi, au ajzin, hana cha kuolea. Na wanawake siku hizi imekuwa afadhali kununua Land Rover kama kumnunua mwanamke, ajizi namna hiyo. Au fujuri, au hutosheka kwa njia ya sahali, una njia zake za maasia humtosha. Na haja gani kwenda kutoa 300,000 200,000 na mtu wa shilingi 50 tu mkastarehe? Ndio soa. Tumeingia masala ya kuoa kwa sababu ya ashau bishai yudhkar, kitu hukumbusha kitu. Hapa tuko ma tubsiruna wa ma la tubsiruna, kionekanacho na kisionekana, mkionacho na msokiona. Tusokiona kuna kitu kingine hakionekani, ni akli. Akili huwezi kuiona, na mwandazimu na mwenye akili ukiangalia shikilia wamenyamaa kinya, utaona wote sawa sawa. Utamtambua mwenye akili na mwenye wazimu katika kuzungumza. Hakuna aweza kuiona akili. Nini akili? Iko wapi? Utaelezwa tu, lakini kuiona akili kisionekana ni ladha. Hakuna ionao ladha, huisikia tu hisi. Leo kuondolewa ladha, utakuwa huwezi kuieleza ladha ni kitu gani. Ni kama sikwambia Ghazali, mwambie kijana mtoto miaka 5 6 akueleze ladha tuljimai, ladha kuundama. Haisi kama ladha. Kisionekana ni mwili wako kuhisi, kuhisi huma, kuhisi ndaa, kuhisi furaha, kuhisi huzuni. Huzioni, utaiona tu. Wewe hapa bwana mshikwa na huma sana, hatuioni huma. Kubwa tuna mwili wangu ni moto, moto ule moto mwili sio huma. Huma ni kitu mbali. Basi ndio mala tubsiruna. Mwenyezi Mungu ameapa kwa zote, na mengine mala tubsiruna ambao kama hamuyaoni sasa, mtakwenda kuyaona siku ya Kiyama. Huko siku ya Kiyama tutakwenda kuona mambo zituko. Nshatuiandalie, limithli hadha alyaumi fa'iddu, mfano siku hii iandalieni. Kuna habari kubwa sana baada ya kufa, kuna habari kubwa sana, na habari iko tayari. Kila mmoja atapewa karatasi zake zitakunduliwa, suhufa munashara. Kila mmoja atapewa mafaili yake. Mafaili hayo yameanzana, ule ulifanya, ule ukohoa, ule toka, ule ungia. Na katika uzuri Mtume alikuwa ayua hasa habari hizo. Siku moja alitoka nyumbani ametukua mibuku miwili mikubwa. Mtume ni umia somo. Kambe hadhani kitabani. Mmeziona kitabu hizi? Humu kuna maina watu wa motoni wote, na humu kuna maina watu wa peponi wote. Wako Mtume alikuwa na faili hasa watu wa motoni wote, sio masahaba, watu wa motoni wote wameandikwa maina yao. Hadhani kitabani min rabbikum. Alitoka na habari hiyo, huna kama kwa kuna mafaili na ina lako limeandikwa. Kwa sababu hiyo hakupiti jambo ila liko tayari. Ni wewe mwenyewe sasa utakwenda upande gani, utamili wapi? Fala uqsimu bima tusiruna wa ma la tusiruna, na ambazo kwamba hamuzioni. Watu takabidi kutakumwona Mwenyezi Mungu. Fikra ya Kiyahudi wakamwambia lan nu'mina laka hatta nara Allah jara, tumuone Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni nani hata umuone wewe? Mwenyezi Mungu ni fawqa al-kulli, Allahu fawqa al-khalqi. Mwenyezi Mungu aliziumbe fiha wanasu tahta liwaiha akfau, si tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Zingapi huzioni? Ule mwana mwenye mansabu, mtamwaminie Mwenyezi Mungu na simuoni. Akaambia ni kule usokiona hukiamini? Kamba naam. Akaambia haya maziwa hapa nionyesha samli. Maziwa samli wapi? Maziwa yana samli mpaka itolewe samli, lakini huwezi kuona samli.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu haonekani. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aonaye. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwa. Mwenyezi Mungu hauna samia, ni basir. Lakini huwezi kumuona Mwenyezi Mungu. Wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalika. Ukiwazacho Mwenyezi Mungu ni kinyume. Na usiwe na haja kumuona Mwenyezi Mungu, wala usiwe na haja kufanya tajsim. Sisi ahli sunna wal jamaa hatutaki tajsimi wala hatutaki taatili. Tajsimi ni kufanya Mwenyezi Mungu ni kiumbe haswa, una mikono, una maguu. Mwenyewe amenena tu mikono, maguu, hizi ni lugha hutumiwa. Hata juzi tumefasiri aya wa man yuslimu wajhahu lillahi, mwenye kusalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu. Uso tu utafanya nini uso? Utafunga yeye kwa uso, utasalie kwa uso, utaleta uradi kwa namna gani kwa uso? Wajhahu ni uelekeo wako. Wajhi ni uelekeo wa kitu. Msikiti una uso hapa. Hapa kama mchote msikiti wa Bomani uso wake ni upi? Utaambia msikiti. Hiki kitabu kina uso, ni ule upande ulioandikwa. Maneno yana uso. Uso wa msikiti hufanana na msikiti. Uso wa maneno hufanana na maneno. Uso wa Mwenyezi Mungu hufanana na Mwenyezi Mungu. Hakuna haja zita. Haina haja tasjisimi wala haina haja taatili. Wala usiwe na haja kutakumuiwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyo kwa makhlukati zake. Makhlukati zake namna endeshao, namna utajua kwa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib tuambia ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allah qibala, sikuona chochote ila mbele yake kwa humo Mwenyezi Mungu. Na hapo ndo Sayyid Abul Hasan Shadhi akanena ma thamma illa Allah, hapana sio kwa Mungu tu, kila kitu kionacho ndio utazidi kumuona Mwenyezi Mungu. Ameapa kwa ajili ya nini? Kiapo kikubwa sana, kiapo jamia. Ameapa innahu laqawlu rasulin karim. Innahu, hakika hii Qur'ani, laqawlu rasulin karim, ni neno la alotuma tumi mtukufu. Maana neno la Jibrili ameambia kumpa mtume. Jibrili alikuwa ni rasuli, akamwitia mtume na akawa ni rasulu, lakini rasulu wa utumi ndio wetu sisi, inni rasulullah ilaikum jamia. Na rasuli yamkuliwa mtumi Kiswahili, hayamkulii mtume. Mtume mfilo amri, mtume sitaki kumtuma mtumi. Na mtumi maana yake ni mtumilizwa, imekatwa mtumi, kisha kwa ufupi kaambia tumi. Na tumi ni mufradi na jami. Tumi waweza kuwa mufradi na jami, na mtumi ndio lugha fasaha. Mtumi lizwa, ile lizwa imeondolewa. Mtume ni filu amri, akitaka atakusikiza, hataki akusikize. Na mitumi ni wengi sana. Mtume wa mitumi ni Jibril, ndio likitumilizwa kwenda. Na hapo kwa baina la qaul rasuli karim ni Jibrili au ni Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad utumi hakutaua kabisa. Utumi walam takun nubuwatun muktasaba, hakuna namna ya kutuma utumi. Walau raqa fil qurbi ala aqaba, hata ukapanda juu namna gani huwezi kusikilia utumi. Fanya ibada kweli kweli mtana na usiku, huwezi kuwa mtumi. Daraja yetu ya mwisho ni siddiqina, basi hatupiti hapo. Tukifanya ibada kweli kweli mtana na usiku tutapata daraja ya siddiqina. Ulaika alladhina ma alladhina an'ama Allahu alayhim min as-siddiqina min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Basi nubuwa haitumi, walam takun nubuwatun muktasaba, hakuna kupata utumi wala hakuna ruhusa ya kunena ya kwa walii ni bora kuliko nabii, na alonena hilo amelikosea. Na akinena hutia tawili kuwa ule wilaya ya nabii ni bora kuliko nubuwa ya nabii, lakini pia usinene, sababu nabii ni mtu ambaye kwamba uhiya ilayhi, amepewa wahi. Fa in umira bitablighin fahuwa rasulu wa in lam yublagh yumar Huwa nabii. Basi mtume alikuwa ni rasuli tena karim, mtukufu, mheshimiwa. Hakutumilizwa mpaka watu kumhakikisha kwa huyo afaa. Aliketi miaka watu wakamsoma wakamsoma, alipotumilizwa hakuna hata mmoja alimwambia kwa una kosa lingine. Waliambia hiyo Qur'ani tu ndio makosa, yeye hakuambiwa.
Allahumma salli.
Hata adui ya daraja mwisho hakumwambia kwa mtume ni mrongo, si mwaminifu, ni matata, na ndio sharti yake hapo. Ndio Qur'ani kaambia faqad labithtu fikum umra, nimekaa kwa nyinyi miaka, mtu anaambia kosa langu. Huwezi kuambia kosa lake, bali utaona mema yake, uaminifu, ukweli, tabia mzuri, tangamano, kutosheka, sifa nyingi sana sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam alionazo, na lazima apewe utume yeye kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, tangu alipopewa mtume yeye mpaka sasa ulimwengu hayatoka mtu mwingine akana mimi kama yeye na akawa kama yeye. Hao wote waliotoka hufedheheka mwishoni, na wakitoka huiambatisha wakaitiatia, lakini kutoka hasa kama kina Kadiani. Kadiani amewekwa ni Mngereza tu, hana dini hana dunia. Mngereza anaambia simama na kahumlipa, na katika sharia yake na kiapo chake ni kufuata Qur'ani na kufuata yeye na kumtii Mngereza, na jihadi hakuna tena. Yeye alikuwa kuondosha jihadi. Bahai amewekwa ni Mwamerika, lakini hawakufaulu wote. Kitu ambacho kwamba kimebakia ni chaeleweka ni Uislamu peke yake. Uislamu ndio liudhhirahu ala dini kulli, umeshinda dini zote. Uislamu ni dini. Leo si mikazo umewekewa, ungelikuwa hakuna dini soko ni Uislamu katika dunia, lakini maadui tusipe nafasi Uislamu kabisa, tuwapake matope Waislamu. Tumepewa maina mengi sana, tuambia qaida, qaima, rakia, sajida, zote hubandikwa tu sisi irhabiyina, siwi nani, hupiganishwa. Hata mmezungumza mara nyingi na nakariri, sasa hivi dola 12 za Kiislamu za pigana, dola 12 za Kiislamu za pigana, ya Kikristo hakuna hata moja pigana. Huoni ni mpango kweli? Waislamu ndio mashari, wale ndio wazuri. Hawa hawapigani, wakitaka kupigana humalizwa pale pale, hawapigani. Lakini Waislamu wamemalizwa, kumemalizwa maraisi ambao ni mzuri, ambao ni mbaya. Tuona mathala Gaddafi ameuawa. Sikuona mema yote, una mema na mabaya, lakini mema yake ni mengi. Amejenga misikiti, amejenga madrasa, amesaidia mashrui milioni mzima katika ulimwengu. Watu waliosaidia na mambo waliosaidia ni milioni moja. Ameuawa, huyu kosa lake nini? Wazungu hawamtaki tu, wakamuua sharra kitla. Bashar Asad amaliza Suria kila siku 70 50 ndio futare 70 50 tangu nyuma mwezi wa 4 sasa 70 50. Wazungu basi tukulie hatua, mwateni tu, hana ruhusa kutukulia hatua. Kwa nini ule kutukulia hatua huyu hafai? Hakuna mubariri. Mubariri wema ni kutakwa na wazungu, ubaya ni kukatawa na wazungu. Sudani amekubali hatugawanye janubi na shimali, kumegawanya, kumerudi mwezi wa sita. Sasa kugawanya tena Darfur, kwa kugawanya tena Sawakini, kwa kufanya maana yake nini? Sudani ule Ali Omar Bashiri una msimamo. Ukitaka kuwa mwema wewe kuwa ni mtu wazungu wakwambialo wakupangialo. Ukitaka kuwa ni mbaya jaribu kuwa khalifu tu, utamalizwa. Hakuna wema lingine. Ukishakuwa umeatii wao fanya utakalo, imalu mashitu faqad ghafartu lakum. Leo usikitika dola 12 Waislamu wapigana ndani ya Ramadhani, hawasikitikii, hawausikitikii mwezi wa Ramadhani, hawatanabahi kwa sisi twamalizwa, pijwa hupijwa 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 hupijwa. Na Uislamu ikiwa vikwazo usiene. Pamoja na yote Uislamu wapenyeza kila mahala, kila mahala. Hoko kwao ndio zaidi kabisa. Hakuna mahala upata nguvu Uislamu kama mia kizungu, hasa Uingereza na Faransa. Uingereza na Faransa, ukisikia sura zao za Uislamu utaona ajabu bwana.
Utakwenda kuona mambo ambayo kwamba wewe huwezi kukubali katika akili. Mimi nimekwenda kule Blackburn, nimeambiwa kuna misikiti 40. Nimeambiwa meya Muislamu ndani ya Uingereza, meya Muislamu, misikiti 40. Huo ni kazi kubwa sana. Na mpaka sasa watu wataka, lakini kuna vikwazo zimewekwa na Uislamu waendelea. Na kila siku Uislamu wamejenga skuli, Makatoliki ni yao hasa. Muda ghafla kwa Waislamu ni wengi, serikali imepitisha wapewe Waislamu ndio iongoze. Miji kanisa ile mikubwa mikubwa ile wamepewa Waislamu. Seven Sisters ni kanisa la Royal Church la kifalme, limenunuliwa na mfalme Brunei. Sasa ni mahala pa Mnakshabandia kufanya dhikri makini, lakini nje hakuna ruhusa kugusa. Sharia ya Kiingereza, chochote cha zamani usikiguse nje, badilisha ndani. Ukipita nje utaona benki kanisa, ukiingia ndani utaona miswahafu na dhikri na swala. Salisbury ni kanisa kubwa sana. Msikiti, misikiti, misikiti. Na itaendelea kama lina mzee Sharif Saidi, sanurihim ayatina fil afaqi, kutakuwa wakati Waingereza wote wataslimu. Na ndio wazungu wa kwanza watakuslimu kwa wote. Mzee wetu likinena wazungu wa kwanza watakuslimu kwa wote ni Waingereza. Na akatwambia Waingereza hasa wale Anglo-Saxon wale wana tabia zile zile za Kiarabu wa zamani. Hawa mashari na babalaya hawa ni mtangamaniko wa damu. Lakini yule Mngereza ukampata hana damu nyingine, utaona una wafai, una sidqi, hana ghadri, hana nini. Ukiona una matatizo ni wale wa kuingia, na wameingia wengi sana. Kumekuwa mtaa hasa wa wahuni watupu, hapo alikuwa ni muhuni tu. Basi Mtume ni Rasulun Karim. Wama huwa biqauli shairi, hii ni Qurani, si neno la shairi. Shairi hawezi kunena kama Qurani. Na ingawa ziko zitu zimetukuana na shiri, lakini ufasaha ukizidi maneno yako hana mezani bila kusudia. Hata Kiswahili waweza kuzungumza wewe kitabia tu, utaona maneno yameshikana, yamekuwa na mezani. Kiswahili tu waweza kwambia mtu wewe mbona huchelewa, ni ubaiti ona, wewe mbona huchelewa. Na mimi nimemuuliza tu, wewe mbona huchelewa, kumbe uko ni ubaiti na mezani, wewe mbona huchelewa. Hela naiteana mai ni ubaiti. Na ziko zipande ndani ya Qur'ani zingi sana. Bahari zote 16 ulama wametoa kipande ndani ya Qur'ani. Wama allamnahu shira wama yanbaghi lahum, hatukumfundisha shiri wala hafai mtume kuwa ni shairi wala hayui kusoma shiri, lakini ni zipande. Na pengine hutokea bahati ukao baiti mzima uko ndani ya Qur'ani, lakini haukusudia. Wayansurukum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumi mu'minin, ni baiti kamili. Wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yukhzi jami, basi utaona baiti kamili, ni baiti kamili. Utaona wako nyingine wajifani kaljawabi wa quduri rasiyati, ziko lakini hazikukusudiwa, kwa sababu Qur'ani si shairi, ni fasaha, na mtu akiwa ni fasaha aweza kuzungumza mazungumzo ya shairi. Wala mtume alikuwa hayui shairi, wama yambaghi lahu, wala hafai kama kujua shairi. Kalilan ma tu'minuna, muaminiun kichache sana nyinyi, hamuamini bwana. Wala biqauli kahin, wala si maneno ya kahin. Kahin yule panga panga maneno, kuangalia angalia, kufanya nini, kudanganya. Makuhani, na makuhani ni warongo wote. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kumwetea mpiga bao au kuhani ukamsadiki kwambialo, umekwisha kumpinga mtume wewe. Wa man ata arrafan au kahinan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, ukamuuliza tu jambo kadhaa, hela nangalilia hapa kadhaa, siku 40 huna thawabu katika swala wewe. Siku 40 utakosesha thawabu. Huyu inenea tu, mtu alikuwa si kahini wala alikuwa hataki ukuhani wala hana maneno ya kikuhani, maneno yake ni ya kiilmu. Na makahini wako, madajali wako, Wenye kusomea zikombe, wenye kusomea mai, wenye kufanya nini, wenye kutengeza aufaki. Na masikitiko makubwa, kila mwalimu akiwa ni jambazi huwa ni mganga. Sasa kumenia ukaenda Nairobi, ukaenda Mombasa, mashallah. Na mmepeleleza mimi mambo matatu. Watu wane hawabarikiwi. Kwanza, yoyote akusanya pesa za Kiislamu akatumia kwa maslaha yake, hupata nyingi sana, lakini habarikiwi. Wa pili ni mganga. Mganga hupata sana, 10,000, 15,000, lakini tumeona hakuna maskini kama yeye. Nyumba yake huvuya, kanzu yake imepasuka, na hupata sana. Wewe apeleleze, yeye kuandikia hirizi ya bahati, yeye hana bahati, hapati chochote. Yeye amekuandikia hirizi ya bahati, yeye mwenyewe hana bahati. Watatu ni trafiki. Hakuna matajiri duniani kama trafiki. Siku moja pata 20,000, 30,000, lakini akiata kazi huomba. Pale ukisimama tu akiondoka 20,000, tena hawana lesensi, hawana VAT, hawana kulipa. Hupata tu, hutia tu, hutia tu. Wakipata kazi huwa maskini. Wanne ni sharifu apenda kula zaka, ataomba maisha yake mpaka kufa kwake. Kimwana sharifu apenda kula, ile amesaidia kwa dharura mbali, lakini apenda kwa basi ghanima hakuna. Alikwambia nani ati inna fil khumsi ma kifihim, ile ni mfano tu, hukwambia ikosekana khumsi ule zaka. Umeambiwa inma hiya ausakhu nas innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammadin, na umeziwiliwa kwa sababu kwa nini kukubali wewe kuzalikana na mtume na usikubali kufuata amri zake? Na sharifu kama hali zake hubarikiwa, hupata huku kapata huku kapata huku. Haya mambo mane yapeleleze, utaona ni kweli. Wala biqawli kahinin qalila ma tadhakkarun. Tumalize tanzilun min rabbil alamin, ni materemko kutokana kwa rabbil alamin. Qur'ani imeteremka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa nitakoma inshallah, na kesho tutakuweko hapa, na nimefurahi sana kumwona ndugu yetu Sheikh Salim Muhammad Salim, kadhi wetu huyu. Tuna ilaka kubwa sisi na yeye kule Nakuru, wapi miaka akaenda huwata kazi ufunga ofisi hasa, tukazunguka tukatembea tukafanya dawa tukahudhuria madarasa. Alipokwenda kule sehemu za mbali huko tukamkosa, tukasikitika sana. Leo amekuwa hapa Malindi, lakini pengine watu hawamuelewi, hufananisha huyu kama ule, huyu ni mwingine na wale ni wengine, na mwenye siasa yake atakuwa moyo wa Kiislamu, atakuwa Islamu apendane. Basi kwa sababu hiyo huyu ni ndugu yetu, tunaye katika mambo mengi sana, na tumwambia aendelee msimamo wake honono, asibabaishwe kapigishwa mawimbi kisha kazama yeye. Basi afuate msimamo wake wa kufanya umoja wa Kiislamu, wala asibabaishwe, fanya hili usifanye hili, ye mwenyewe aelewe la kufanya, na ni mtu amesoma, siku mtu hakusoma. Hapa mimi nitakoma, tutaangalia barnamiji nyingine inshallah taala. Kesho tuna ile siku ya Badri na itakuwa riadha safari hii. Sheikh Abbas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, amma ba'd. Tumeeleza kuanzia mambo ya kutoka tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufa kwake na zile zipoti zilizogawanyika zote, tukaeleza kwa sisi ni watu gani, tukaeleza kwa sisi ni ahli sunna wal jamaa. Kisa tukaeleza ahli sunna wal jamaa wataka wawe na tabia gani, tukasoma zile hadithi za Mtume za alfirqata najia, tukaeleza kwa maana hafai wawe ni washindani wala wakumwambia mtu wewe ni kafiri, wewe ni yao, mtu amkhalifuo tu akawa watamwambia wewe ni kafiri ni yao. Hafai ahli sunna wal jamaa kuwa namna hiyo. Kisa tukasikia tumeingia katika mambo ya fiqhi, na tukaona kitu chetu ambapo kwamba elimu ya kwanza itakaisomwe ni elimu ya somo, ambapo kwamba naye tuko katika somo na tumepita kwa utaratibu ambao kwamba si Ni kwa haraka tena kwa utaratibu, lakini mpaka tumemaliza leo, ambapo kwamba tuko katika hali ya mwisho kuimaliza mambo ya somo, kisha tutaingilia katika mambo ya swala. Sasa tutaka kueleza hizi somo za suna. Somo ya suna ni nyingi sana. Kuna somo yaumi Arafa. Hii ni somo kubwa kabisa, ni somo tukufu kabisa, yataka watu wafunge. Na somo Ashura, hii ni somo Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, aliwadirika Mayahudi hufunga, akanena nahnu ahaqu bi Musa min, kwa sababu Ashura ni siku ile alioangamizwa Firaun, kaokolewa Nabii Allah Musa. Waislamu hufunga kwa ajili ya kuitukuza siku kama hii, na Mayahudi nao walikifunga, lakini Mtume akanena sisi ni haki zaidi, kwa sababu sisi tumemfuata Nabii Allah Musa, wao wamekhalifu kwa kufanya mambo yatakao. Kisa Mtume alikuwa amependa na somo ya Tasua aifungwe, kwa sababu watu wakhalifiane na Mayahudi. Wao Mayahudi wafunge ile Ashura tu peke yake, wafunge na Tasua, wasiwe ni kama wao. Na kisa katika somo sita Shawwal ni somo ambapo kwamba kubwa, ambapo kwamba mtu mwenye kufunga Ramadhani, fa atba'u sitata min Shawwal fakaannama sama dahra, kama amezofunga mwaka mzima. Na ni hakika manake ikiwa kila amal biashri amthaliha, Ramadhani itakuwa siku 300 na siku sita imekuwa 360, imekuwa sawa sawa, ndio idadi ya mwaka. Na kufunga katika kila mwezi ayyam albidh, siku nyeupe, nayo ni ile siku ya 13 na 14 na 15. Hii ni siku Mtume alisunisha, na haswa manake imeonekana faida yake kubwa sana, imeonekana kwa siku ile mwezi ukikamilika, huwa zile nafsi za watu zile shahwania zimepanda sana kabisa. Basi watu wamesuniwa wafunge, wazivunde yale matamanio yao, wasiende wakafanya mambo ya haramu kama barabara zetu nini nini. Basi ni uzuri mtu kufunga hii siku sita za siku ayyam albidh, siku nyeupe. Kuna na ayyam sud, siku nyeusi, 7 20 na 8 20 na 9 20 ya kila mwezi. Na kufunga siku ya Jumatatu na Khamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga siku ya Jumatatu na Khamisi. Alikifunga siku ya Jumatatu kanena, mimi napenda amali zangu zikipandishwa zipandishwe pamoja na somo. Na alikifunga na Khamisi. Na katika miezi ambapo kwamba mtu kufunga ni katika Ashur al-Hurum. Na Ashur al-Hurum ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne na Rajabu. Na katika miezi hii ni Ashur al-Hurum ile bora yake kufunga mwezi ni kufunga mwezi wa Muharram, kisa ni Rajab, kisa ni mfungo tatu, kisa ndio mfungo pili, kisa ndio ni Shaabani. Shaabani Mtume alikipenda sana kufunga Shaabani, katika mwezi wa Shaabani. Na kufunga siku tisia ya mfungo tatu ni bora kuliko kufunga siku 10 za mfungo nne. Na ingawa hizi siku 10 za mfungo nne zimekuya katika sharia ambayo kwamba usuna wake, lakini hizi siku tisia zina fadhila bora zaidi kabisa za mfungo tatu. Na katika sharia yasema mtu yoyote amezowagana na somo ya suna aweza kuendelea nayo na aweza kuikata, lakini kufuza ni bora zaidi. Na mtu amezovagana na kulipa wajibu, basi ni haramu kuikata somo ile, ila ikiwa wakati ni muse, ni mkundufu.
Wewe wadaiwa siku 10 umeingia katika Shaabani ukaukata mwanzo siku moja sikitu, kwa sababu manake nafasi ikaliko utaruhusiwa, lakini kufuza ni bora zaidi. Na ni haramu kwa mwanamke kufunga somo ya suna au kutaka kulipa na mumewe uko pale bila idhni ya ruhusa ya mumewe. Hana ruhusa mwanamke kufunga somo ya suna au somo ya kulipa na mumewe uko hadhir katika moi, ila kwa idhni yake au ayua ridha yake, ule mume ameridhika naye kabisa. Na ni haramu kufunga siku za ayami tashriq. Hizi ayami tashriq ni haramu mtu kuzifunga. Ayami tashriq ni siku gani? Ni Idi pili ya mfungo tatu na Idi tatu na Idi nne. Hizi hazifai kabisa kufungwa. Hizi ni siku za kula tu za watu huwa wamekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufunga Idi mbili ni haramu. Na ni haramu kufunga yauma shak, siku ya shaka. Siku ya shaka ni siku gani? Ni siku ile ya tarehe 30 ya Shabani, ambapo kwamba kuna zineno za nena kwa mwezi umeonekana na haukuthubutu. Wanenao tunene ni watu makafiri, wanena wao umeuona, au kuna zineno zingine ambazo kwamba za mbalimbali, basi ni haramu. Ukana ami tafunga yeye usuna, ikiwa ni Ramadhani niwe siku hata, basi ni haramu basi kufunga siku hiyo mpaka uwe unayakini imekuwa ni Ramadhani. Ikiwa haikuwa ni Ramadhani kufunga, ila ikiwa imeafiki una ada yako mwenyewe ufunga siku ya Jumatatu na Hamisi ikawa imeafikiana kama siku hiyo, basi itakuwa sawa sawa tu, hakuna kosa kabisa. Na kadhalika kufunga baada ya nusu ya pili ya Shaabani, ukiwa hukuiungamanisha na nusu, ukiwa umefungamanisha huku umefunga tarehe 15, 14 na 15 ukaendelea sawa sawa na 16, 15 ukaendelea na 16 utafaa. Lakini ukiwata ufai tena, ila ukiwa mwenyewe una ada zako kufunga, basi itaruhusiwa kabisa. Au ikiwa ni somo ya nadhiri au ya qadha itafaa kabisa. Au walipa hata suna, mwenyewe umezoea una suna fulani wafunga, ukawa hukuifunga ukanena mimi nailipa, basi utaruhusiwa kuilipa insha Allah taala. Hapa yo na mgeni wetu kama Sheikh Salim, tutapenda poko katiti atutilie nasi makala pokuwa alikuwa mara moja na yeo ni siku ya pili, tuna raha kabisa kwa kuwa amekuwa amehudhuria, amedirikana na ustadhi insha Allah taala. Sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa mawalah, amma ba'd. Katika sera yetu tumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kulingana na upole wake na sikitiko lake ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika utukufu alopoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa majina yake mawili ambayo ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam majina kama hayo. Alimuita katika Qur'ani na akampamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zilizolingana na majina kama hayo, nayo ni Ar-Raufur Rahim, ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Yeye ni mpole na ni mwenye ruhma, sikitiko. Wakati alipoeleza katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama sio kwa kuwa ni mpole ama ni mwenye ruhma sikitiko kwa wanadamu peke yake, bali kwa watu wote, bali kwa viumbe vote ziloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hayawani, wakiwa ni ndege, wakiwa ni hawa tunaowajua wa msituni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kwa wao. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala alieleza katika Qur'ani akimwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rehma kwa alalamin. Alamin ni kila asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alam ndio mufradi yake, yani alam kullu ma si wallahi fahuwa alam, kila asokuwa Mwenyezi Mungu ni alam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama rehma yake na sikitiko lake ni kwa kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa hayawani, watu waogopa kumkurubia hayawani. Hayawani amekuiwatisha, yuko tayari kuua, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikimwendea ule hayawani na akijua ule hayawani ana hali gani. Katika shamba moja la barobaro wa Kimaka alikuwa anangamia ngamia kama huyu. Siku moja akawa amekuwa kama simba, manake ataka kuua tu. Yule mwenye ngamia ubarobaro kawa hawezi kumkurubia huyu ngamia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kutembea kwake akaingia katika shamba kama hili, akapoa habari ambaye ya Rasulullah, usimkurubie huyu ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka kumwendea ule ngamia, na ule ngamia naye akawa yuaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapiga magoti kwa Mtume na akawa azungumza na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wakashangaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nani mwenye huyu ngamia? Mtume akamwambia, huyu ngamia amenishtakia mimi kwa kila tat'ami, ameshtakia mimi kathrat al-amal wa qillat al-alaf, amenishtakia mimi kwa kuwa kazi nyingi. Huyu ngamia hupoa kazi nyingi na chakula anachopoa ni kidogo. Kisha Mtume sallam akasema, huyu hayawani ni amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati wewe umemiliki hayawani, basi lazima umtekelezee ule hayawani haki yake. Na ni wengi hayawani wengi ambao kwamba walikuwa wao wamezungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka sikitiko la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na mbedui mmoja. Alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbedui kama huyu akamuomba Mtume, na Mtume sallama kana la yaruddu sa'il, alikuwa hamrudishi ule mwenye kuomba. Akampatia ule mbedui, akampatia mali yale alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye vita. Kisha akamwambia, kwa kuwa mimi je, nimekufanyia wema? Ahsantu alaika, nimekufanyia wema? Ule mbedui akamwambia, hukunifanyia wema. Ma ahsanta alayya, hukunifanyia wema. Waislamu wakakasirika, faghadhiba almuslimuna waqamu ilayhi. Waislamu wakakasirika, masahaba na wale ambao kwamba tunaojua katika tarehe zao walikuwa wako tayari wamalizike wote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asalimike. Wakasimama masahaba kwenda kummaliza huyu mtu kwa sababu amekosa adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akawa sheria ya kuwa simameni hapo hapo, komeni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akaondoka, akaingia nyumbani kwake, akatumana ule mbedui yule aitwe. Akaenda ndani ya Mtume, chumba, yani katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampatia, akamwongezea mwanake mali. Kisha akamwambia, je, nimefanya vizuri? Akamwambia naam. Alana ahsanta alayya, sasa umenifanyia vizuri. Mtume akamwambia, basi maneno kama haya Nataka uende ukayaseme mbele ya masahaba wangu, kwa sababu wewe umesema maneno kama yale mbele yao, wale wamefanya hasira katika nyoyo zao, naogopa mimi wasije wakakuua. Basi Mtume akatoka naye ule mbedui mpaka mbele ya masahaba, akamwambia ya kuwa mimi nimemwongezea huyu, nimempa, kwa hivyo sasa asema ameridhika. Akamwambia ndio hivyo? Akamwambia naam, jazakallahu min ahlin wa ashirati. Akamwambia naam, Mungu atakujazi kutokana na jamaa na ashira. Hii ni kuonesha ya kuwa ruhma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa pale pale Mtume amrishe ama awaache wammalize, lakini sikitiko lake na ruhma yake, ule mbedui akawa na mahaba makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akawaambia wale masahaba baada yake, akawaambia mfano wangu mimi na mfano wa huyu mbedui na mfano wenu nyinyi ni mfano wa mtu ambaye kwamba ngamia wake amekimbia. Mathalu rajulin sharadat naqatu, mfano wa mtu ambaye kwamba ngamia wake amekimbia. Fatabaaha nasu, watu wakamfuata ule ngamia kwenda kumshika. Falam yaziduha illa nufura, ikawa wale watu hawakumzidisha ule ngamia ila kukimbia ule ngamia. Kila watu wakimfuata ule ngamia, ule ngamia huzidi kukimbia. Ule mwenye ngamia akamwambia la, niacheni mimi. Ule mwenye ngamia akafanya namna, akatukua chakula ambako ule ngamia anaimlisha, akamwekea kile chakula, ule ngamia akaja mpaka pale akamshika. Akamwambia ndio mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ana ruhma na sikitiko kwa kila mwanadamu ambaye kwamba leo katika ulimwengu. Na utaona wakati mwingine ilikuwa yastahiki yule mtu pengine auawe, apigwe yule mtu, lakini Mtume sallallahu alayhi alikionyesha ile ruhma yake. Umair bin Wahbi huyu alikuwa alikiitwa Shaitan, Shaitanu Quraish. Katika tarehe aitwa ni Shaitan kwa sababu amefanya mengi katika Maka, amefanya mengi sana kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikaa huyu baada zito za Badri, alikaa katika Al-Kaaba akifikiria, manake katika Badri kama tunavyojua Makureshi wale waliuawa 70 na wakatekwa 70, na mmoja katika waliotekwa ni mtoto wake Wahab bin Umair. Akakaa akawaona hakuna tena raha baada ya kuuawa wakubwa zetu. Sufyan bin Mu'attal naye akatokea pia, naye alikuwa ni mmoja alikuwa na chuki sana na Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Sufyan akamwambia Umair, Umair wafikiria nini? Akamuelezea lile analofikiria. Akamwambia mimi lao sina madeni na sina watoto, hapo kwamba naogopa mimi nikiwawa madeni yangu hakuna mwenye kunilipia na watoto wangu hakuna mwenye kuwaangalia. Lao si madeni na familia yangu, ningalitoka mimi mpaka Madina nikamua Muhammad. Potelea mbali mimi niuawe, lakini nimmalize Muhammad. Sufyan bin Mu'attal pale pale akamwambia, madeni yako mimi nitakulipia na watoto wako mimi nina mali mengi itatosheleza familia yangu na familia yako, nenda kamuue Muhammad. Akatoka Umair bin Wahbi akiwa upanga wake ameutia makali, ameuficha katika mongo yake, akaenda zake mpaka Madina. Alipokwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ako ndani ya msikiti pamoja na baadhi ya masahaba, na Sayyidina Umar radhiallahu anhu uko nje ya msikiti katika chini ya mitende na baadhi ya masahaba wakizungumza, wakielezana namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapa nusra katika Badri. Mwida Sayyidina Umar alipoinua kichwa chake akamuona Umair bin Wahbi kushuka katika ngamia wake, akasema kwambia masahaba, huyu hadha kalbun aduullah, huyu mbwa adui wa Mwenyezi Mungu, wallahi majaa illa bishari, hakuja huyu ila amekuja na shari. Akaambia masahaba, nendeni muwe chonjo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaenda Sayyidina Umar akamshika Umair bin Wahbi, akamshika nguo yake akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, muache. Akamwambia Umair, kuwa karibu na mimi, nisongea mimi. Kisha Mtume sallallahu akamwambia Umair bin Wahbi, kitu gani ambacho kwamba kimekuleta? Akamwambia nimekuja jitu fakaka ibni, nimekuja kumkomboa mtoto wangu asiran baina yadaika, ambapo kwamba niteka huko kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la usdukni, niambie ukweli, kitu gani ambacho kwamba kimekuleta?
Akabala majitu illa lidhaka, sikuja ila kwa jambo kama hilo. Mara tatu Mtume akamwambia. Baada ya mara tatu akamwambia, bali wewe umekaa na Safwan bin Mu'attal katika Al-Kaaba, mkazungumza mlioyazungumza, wewe umekuja kuniua mimi, na hono upanga umeweka nyuma ya maungo yako, umekuja kuniua mimi. Lakini fa inna Allah kad hala baini wa bainaka, Mwenyezi Mungu ameweka kizuizi baina yangu mimi na baina yako wewe, hukuweza kuniua. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapo atoe amri ya uawe amalizwe, lakini Mtume alimwacha akamfanyia upole na akamkaribisha pale pale. Umair bin Wahab akaslimu, akamwambia ya Muhammad, kunna nukadhibuka bi khabari sama, sisi tulikuwa tukikukadhibisha wewe, tulikuwa tukikupinga katika habari za mbinguni, wahi unaoletewa, lakini na hapa habari kama hii hakuna anayejua Maka ila mimi na Safwan, wala hakuna mtu aliolitangulia mimi akaja kwako. Pengine Safwan alimwambia mtu akaja kwako akakuelezea, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna alikuelezea wewe ila ni Jibril ndio alikuelezea wewe. Pale pale akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Mtume swalla sallam akasema, mfundisheni faqihu akhakum, mfundisheni ndugu yenu dini na mumfungue mtoto wake, mumpe bure bila ya kombozi. Hii ni kuonesha uchache katika ruhma na sikitiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mengi. Inshallah kesho tutaendelea. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atupe baraka za wazee wetu na wanazuoni wetu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن، وزين أخلاقنا بجاه القرآن، وحسن أعمالنا بذكر القرآن، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واجعله حجة لنا لا علينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم احفظ لساني من الزيغ والزلل وقني مصارع السوء في القول والعمل. Watukufu Islam, na furaha za dhati kushiriki katika darsa hii ambayo ni darsa katika miongoni mwa darsa zilizoamirishwa miaka kadhaa, na alhamdulillah khairi hii nahrul khairi bado inaendelea, na leo bihaulillahi wa quwwati tuko na al-Allama Sharif Muhammad katika kikao hiki ambacho yeye kila mwaka au miaka kadhaa anaendelea na kuja kutuelimisha, na kama alivyoashiria akija sisi tulikuwa tukishirikiana kule, mambo ya mabara ni tofauti. Sasa kule na Kiswahili tuna msemo wasema majogoo ya shamba au hawawiki mjini. Sasa mtaona kidogo tofauti. Kwa hivyo ikhwa fillah, tuko katika kumi hili la kati, nalo ni kumi la maghfira. Twamuomba Mwenyezi Mungu katika kikao hiki cha kheri atutande na msamaha kutoka kwake.
Amin ya Rabb.
Na msamaha ni jambo ambalo mja yataka amuombe Mola wake. Wama min shay'in arja lil'abd min bastihi alkaf liman lahu alkhalq wal amr, hakuna jambo linalompa mja tumaini zaidi ya kunyosha mikono yake miwili akamlekea Mola wake katika hudhuri zake akamuomba. Abu Suleiman ad-Darani akionyesha ile ladha ya kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu katika siri ambao wanaipata watu wema, asema ahlul layli fi laylihim aladhu min ahli lahwi fi lahwihim. Basi nyakati kama zile watu wako katika ghafla, Wewe ukawa utaitumia munajatin li rabbik, kwenda kumlingania na kumnongoneza Mola wako. Kikumbuka yale maneno aliyosema Saad bin Abdullah katika utenzi wake wa Khumasia, katika nini? Katika hii Asmaullah al-Husna, asema ala maksibi taati ya rabbi qawwini wa saffi maashi min maridin wa mushtini wala tuhriqanni biljahimi wa tulqini ka Ayyuba idh afaitahu ba'da balwahu. Ala maksibi taati, katika kuchuma mambo mazuri ya taa, qawwini, ewe Mola nipe nguvu, wasafi maashi, na uyatakase maisha yangu, min maridin, kwa yule shetani aliyetoka katika amri ya Mwenyezi Mungu, shetani jabari yule, na aliyetoka katika taa. Wala tuhriqanni biljahimi, wala usinichome katika moto wa jahannam. Watulqini, ukanijalia mwenye kutupwa huko. Ni lipi litakalo kutupa? Ni yale maasi yako, ni yale machafu yako, ni yale maovu yako. Wa min kulli ma ashkuhu ya rabbi afini, na kila lile ambalo nakushtakia kwako wewe, yanayotukumba katika kila mambo ya leo. Ya rabbi afini, ewe Mola ni afu, niepushie. Ka Ayuba idh afaitahu ba'da balwahu, kama ulivyomuafu Nabii Ayub baada ya kumtia katika mitihani. Angalia Nabii Ayuba alayhi salam, miaka 18, baadhi muarikhin wanasema Mwenyezi Mungu amemtia mtihani wa maradhi. Inasemekana maradhi ya ngozi, si maradhi yale ya baadhi alqasas ambayo anasema alikuwa akiweka mabuu wale akiwatoa Mungu ambandikia riziki. Yale hayakusihi, lakini alikuwa na maradhi ya ngozi ambayo yanamtia dhiki, lakini akiendeleza na shughuli zake za kawaida za dawa na mengineyo. Lakini alipokuja kumwomba watu wakawa wanamkimbia, hakubakia ila na mmoja wawili katika marafiki zake na mkewe. Ikhwa fillah, nataka kuwahusia, unapokwenda kutafuta mke usiangalie yale mambo ambayo tunayopa uzito wakati wa kutaka. Waangalie kimo chake, mato yake na nini. Lile ambalo ni zito usilipe uzito, ambayo ni dini. Mwenyezi Mungu, Mtume alayhi salatu wasalam alituambia fadhfar bidhati dini taribat yadak. Hili ambalo tunalipuuza ndio pale wakati unafilisika naye anakukimbia. Ulifanya nini? Instead of choosing a wife you chose a knife. Baada ya kutafuta mke wewe ulitafuta kisu, kitakuchoma tu. Kwa hivyo ikhwa fillah, huyu Nabii Daud katika Nabii Ayub alayhi salam akapatikana na hali kama hiyo, wote wakamkimbia, lakini alikuwa na nani? Ruknun rakin, ni yule sahibu fi biljambi, mkewe bwana akasimama na yeye, na hili ndio lililompa nguvu. Manake hata mmoja katika rafiki zake alikuja akamwambia, ya Ayub, sina shaka wewe umfanya jambo na Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe. Miaka 18 haya uko katika maradhi, mara hili mara lile, mpaka Nabii Ayub akawa anataka kujigutuka, lakini kama tujuavyo mitume wako ni maasumin. Akamwambia hilo ni shaka tu ambayo shaitani anakutumia juu yangu, lakini si hivyo. Hii ni ibtilaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikhwa fillah, katika hali kama hii anamuomba Mwenyezi Mungu. Tuangalie adabu aliyoitumia Nabii Ayubu kumuomba Mwenyezi Mungu. Miaka 18 yuko katika shida na maumivu. Anamwambia wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhur. Hakusema ahlakani, anhakani almarad, massa, nadarwa kidogo. Sasa hapa ndio tuangalie aladabu ma Allah. Pale unapokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, wewe humuomba nini? Swarfi moja kwa moja, na pengine katika ile swarfi Mwenyezi Mungu Alikuwa anataka kupeleka daraja ambayo upande we unkataa. Pengine Mwenyezi Mungu amekuwekea khairi nyingine ambayo hapa duniani hukuipata, kuwekee huko. Wewe wataka swarfi, na swarfi ile pengine ikiwa si khairi yako. Iko wapi? Iko wapi ile tafwidh ya kumpelekea Mwenyezi Mungu afanye lile atakalo juu yako? Kwa hivyo ikhwa fillah, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria katika aya hii tuliisoma katika Suratu Zumar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na As-Sayyid Fadilatu Sheikh Hasanain Makhluf katika tafsiri yake alisimama katika aya hii asema, hiya arja aya fi kitabillah, arja aya, hakuna aya ambayo inampa mu'min tumaini kama aya hii. Qul ya ibadi alladhina asrafu, Mwenyezi Mungu anakuita kwa jina la ubudiyya, ndio arqa daraja. Mtume alayhi salatu wasalam alipopanda katika Isra na Mi'raji, subhana alladhi asra bi'abdihi, ubudiyya ndio a'la daraja hii. Asema qul, sema ewe Mtume Muhammad kuambia ummati wako, ya ibadiya, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamepita mpaka katika kuzidhulumu nafsi zao, wakuteleza kwa hile au kubwa au dogo. La taqnatu ay la tayasu, musikate tamaa min rahmatillah, na rehma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Yatosha Mwenyezi Mungu angesema yaghfiru dhunuba, ile al ni listighraq, lakini jamia hapa pia imekuja kutia taakidi, kutia uzito zaidi. Jami'an, jami'an, Mwenyezi Mungu atawafutia maadamu mmetubia na kurudi kwake sawa sawa, Mwenyezi Mungu mwenye kuwasamehe la mahala katika yote. Kwa hivyo ikhwa fillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi yote. Taban, kama mjuavyo, Mwenyezi Mungu kuna mambo maalumu hasamehe, ikiwemo ni nini? Shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Illa shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake, kumwabudu pamoja na chengine chochote, iwe ni nabii ama ni chengine chochote, hili linakupelekea wewe kuingia katika shirki, na hili ni kosa ambalo Mwenyezi Mungu hasamehe katika hili. Kwa hivyo ikhwa fillah, nitakomea hapa, kimomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, na ninarudisha microphone ili tupate nasaha za mwisho inshallah kwa mzee.
Inshallah darasa kwa hakika huwa ni ya Alhabibi Al-Allama, lakini mwenyewe ni mtu apenda na sisi kutabaruku na wageni waliohudhuria, na hakuna mgeni, wote ni wenyewe, na hii ni amri yake. Lau si amri yake ingelikuwa yeye tumsikie mwanzo mpaka mwisho. Hapa ustadhi, kaida tuna masala yetu huwa tukitoa katika kukumbushana na kutanabaishana. Kwa hiyo inshallah tutakusukumia wewe tujibie, na masala yenyewe ni matatu ambao katika damu ya nifasi, manake tulizungumza sana dori ya wanawake. Mwanamke alozaa hakuona damu mpaka siku 15 ndio damu ikatoka. Ustadhi, hii damu itakapokutoka itakuwa ni haidhi ama tutarudisha kwenye nifasi?
Wanazuoni wamekwambia damu nifasi ni lahdha mpaka 60 yauman au 40 yauman. Yaweza kutoka mara moja tu, yaweza kuendelea siku 40, yaweza kuendelea siku 60. Ikiingia kati, kitakhala ile kati, huangaliwe ile nguvu yake. Ikiwa damu yaendelea kutoka vile vile, utailahikisha nifasi. Ikiwa badilika, imekuwa ni muhtajimun ladhaa, na imepita ile Aqallu tuhuri baina haidhataini utaitia katika hedhi, na ukitia katika nifasi, ukitia kwenye hedhi ni damu moja, maanake zote hufai kuswali, hufai kufunga, lakini utaangalia utailahikisha wapi kwamba ni aktharu shabaha, imefanana zaidi ni damu gani. Sababu yake pengine nifasi inaweza kuendelea ikakatika, hedhi inaweza kufuatia nafasi. Hakuna aqallu tuhuri baina alhaidh wa nifasi katika sharia. Waweza kutoka damu ya hedhi, nifasi ikafunga, siku ya tano ukapata hedhi tu, kwa sababu sasa wewe utailahikisha ni damu gani, lakini hukumu zote ni moja, hakuna tofauti.
Marhaba. Swala la mwisho ambao la pili limeweza kujibika katika hili, ustadhi ameweza kulijibu, hatutaraji tena kuliuliza. Nayo la pili ni kwa yule mwanamke alitoka na zile damu baada ya kuzaa, lakini zikakoma kwenye 15 basi ikakatika, kisa ikarudi tena. Sasa swala lingine ustadhi ni lafungamana na kuoa. Mathalan kwa siku hizi, kwa zombo za siku hizi, ala za siku hizi, kadhi uko hapa Malindi, msikiti wa Bomani, mashahidi wako Nairobi, mwenye kuoa uko London, na twaonana twasikiana, tukapitisha ndoa hii kwa kusikia na kwa zombo za internet na nini, itakuwa ni sawa au ni kwa sababu ni arwaha hizi?
Hiyo ni swala ya kisasa hiyo. Na sharuti ya nikaha ni mtu kuwa ni hadhiri jismania,
Tayeb.
sio kuonekana wala kuwa ni hadhiri, mwili wake uko kama sharti ya swala. Huwezi kuuliza sasa kuna zombo nyumbani wamuone imamu hasa akirukuu akisujudu, naweza kumfuata? Hizi mpaka hudhurie jismi, mwili. Hawezi kadhi wa Malindi kumwoza mtu Nairobi, mashahidi wako Amerika, hata kama una yakini, lakini sharia haiangalii tawari, iangalie uhakika. Nikaha yataka uweko pale pale, na mume na mke wahudhurie pale pale. Ikiwa yuko kule waweza kumwakilisha mtu, na wewe mwenyewe ukaona mna ule mtu wao mmekuwakilisha wewe, uniolee fulani binti fulani. Mashahidi si lazima walee.
Naam.
Mashahidi ni kula Muislamu masturi adala, hajulikani kwa ubaya, huweza kuwa shahidi, kwa sababu usiende kuidaa ma yaribuka ila ma la yaribuka.
Ila
Hata yenye shaka ushike sio kwa shaka, kuona kwa nenga kweli ni hakika, utamwona mtu Amerika, kwa hiyo mambo kila internet, mtazungumza, mtafawidhiana, mtafanya biashara, lakini sharia haiangalii mambo kama haya. Mathala tatu kanene leo kama kutokea watu wakapanda mwezini hasa yule zile katika tabakatul jawi ile spheres, akataona mwezi hasa, hatuwezi kufungua sisi mpaka mwezi tuone ndani ya ardhi, si nje ya ardhi, tuone ndani ya ardhi.
ndio.
Kisha sio sasa hapa nimefurahi sana, nimekumbuka masala ya mwezi.
Naam, tamam.
Tulilazimisha tufunge siku ya Juma, kumbe Juma ilikuwa hakuna Ramadhani, na wenyewe Saudia wamethibitisha kwa hakuna Ramadhani kwa zombo zao. Ukiangalia katika Maka kalenda moon sighting wamekanusha kwa hakuna mwezi siku ya Juma wenyewe. Hata zile fatwa zao karibu ya 4 5 yuko hatutaki kufuatwa katika mwezi, tutagombana siku zote za mashekhe. Ajabu ni wale, kuna wale walitoa fatwa hawategemei Saudia. Aweza kuna mbele yao kina Bin Uthaymeen, kina Bin Bazi, kina Jibrini, si kina wale ndio Saudia yote, sio hawategemei, ndio Saudia yote. Wakinena hiyo, na kama ni mkweli aandike barua kwa nyinyi hamtegemei ndio na Saudia. Lakini kunena kuikimbia tu, kukwepa. Lakini alhamdulillah makadhi yetu walikuwa na utulivu safari hii, na Idi imesha kutangazwa Saudia tarehe 19. Haina haja kupanda masakafuni wala kupiga masimu, wamesha kutangaza Idi itakuwa ni tarehe 19. Tena kwa kukata mibaru yake imesahau siku itakuwa kwa Idi lazima iwe ni tarehe 19. Ikiwa tutafikiana nao, tutakhalifiana nao, haya maana tutakufana mwezi kwa Jumamosi muonekane, tunaweza kufikiana nao. Ikiwa mwezi kwetu hakuonekana tutakutimiza 30. Kwa sababu hiyo hakuna mwezi wa kukata bila kuonekana. Hapa ndio tunapenda kutanabahisha masala hii, msisumbukeni tena kupanda masakafuni wala mwezi watu wana mato makali nyinyi mpaka leo makali mato ya kizamani.
Hamuoni mwezi la 29 tu. Basi Mungu inshallah atukubalie, atujalie na tuwema, na kesho inshallah taala tutahudhuria hapa na darasa la siri kama kaida, kutunga tangu mwenyewe almarhum Alhabib Muhammad Talib Al-Rudaini, ilikuwa msikiti wa Juma zamani.
Amin ya Rabbi. Naam. Naam.
Msikiti wa Juma zamani umetengezwa, umekwenda riadha, na sisi kweli alasiri kuna darasa nyingi sana, lakini kwa sisi hufuata ile asala. Hakuna darasa yote ya dhuhuri ambayo nitaondoka hapa niende pangine. Hakuna darasa yote alasiri nitaata kule Juma niende pangine, mpaka watoe ruhusa. Mwenye Abdalla mwenyewe anaambia bwana nenda huko ni muhimu.
Hakuna.
Basi hao watu wa Juma anaambia nenda, kwa sababu sisi tufuata ile asala. Siku zetu ni mbili, hatutaki kuzibabaisha kwa sababu tutahudhuria. Na kesho inshallah tumwambia Maulana Kadhi 3:30 mpaka 6:30 tuna Badri, kuna zungumzaji kama 5 6, na wewe ni moya kama utaka kutia taaliki au utakutoa maudhui. Maudhui ni bi'tha na Badri na Fathi Makka na nuzuli Qur'ani na al-Imam Ali na Sayyidatina Aisha.
Sisi tunataka tupate faida tu inshallah.
Basi utatia taaliki, hudhuria ingawa utatia taaliki hata kama kidogo. Sasa tuungie ushirikiane, kama tukishirikiana kule na hapa ushirikiane inshallah taala. Mungu atukubalie dua zetu inshallah.
Amin ya Rabbi.
Atia Fatiha atie kama kaida.